Karibu tena mwanamichezo. Kuna taarifa kuhusu kocha wa timu ya Simba ambaye yupo kwa sasa kwa muda, ambaye alitokea katika klabu ya Coastal Union ya Tanga, kocha Juma Mgunda ambaye ameanza vyema kabisa na timu ya Simba katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, mashindano ya Kafu, akifanya vyema na kuweza kuhakikisha Simba wanatinga hatua ya raundi ya kwanza ya michuano ya Kafu baada ya kuwatoa Nyasa Big Bullets ya Malawi kwa aggregate ya magoli 4-0, huku mchezo wa kwanza Simba walicheza wakiwa Malawi na waliweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0, lakini pia kwa Mkapa Simba wakaibuka na ushindi wa magoli 2-0. Kuna taarifa kuhusu Simba kushusha kocha mpya na makocha wengine wawili, yani jumla ya makocha watatu, kocha mkuu wa Simba, lakini pia kocha wa viungo pamoja na kocha wa magolikipa. Unaambiwa kwamba Juma Mgunda nafasi yake kwa sasa katika timu ya Wekundu wa Msimbazi imekuwa ni ya kufikirika na atatafutiwa majukumu mengine katika timu ya Wekundu wa Msimbazi. Na kipindi ambacho Juma Mgunda anaondoka katika timu ya Coastal Union alizungumza na Simba, walitoa taarifa ya kwamba wao wameweza kuwashukuru Coastal Union kwa kuweza kuwaruhusu kumchukua Juma Mgunda ambaye pia usisahau ana leseni ya Kafu kuwa kama kocha mkuu wa timu ya Simba kwa muda, taarifa ambayo Coastal Union ya Tanga waliipinga kwa kutoa taarifa kuwa wao kama klabu ya Coastal Union ilikuwa ina utaarifu umma kuwa ilikuwa haina taarifa yoyote kutoka kwa kocha Juma Mgunda wala mawasiliano yoyote rasmi na klabu ya Simba juu ya kujiunga kwake na timu ya Simba. Uongozi wa Coastal Union ulikuwa ukiendelea na mazungumzo na kocha Juma Mgunda kwa ajili ya kuongeza muda wa kuifundisha timu ya Coastal baada ya mkataba wake wa awali kuisha. Hivyo suala la kocha Juma Mgunda na klabu ya Simba ni suala lake binafsi. Na uongozi wa klabu ya Coastal Union ulipenda kuwajulisha wapenzi wa timu ya Coastal Union kuwa katika kipindi hiki cha mapito timu ya Coastal Union itakuwa chini ya mwalimu Joseph Lazaro, kocha msaidizi wa Coastal Union. Lakini pia Coastal Union ikawaomba radhi wapenzi wote wa mpira wa miguu kujitokeza kwa wingi katika michezo ambayo itakuwa inafuata na kuwaomba radhi kwa usumbufu ambao umejitokeza kufuatia taarifa hizo za kocha Juma Mgunda. Lakini taarifa kubwa ni kwamba siku ya leo kocha Juma Mgunda amerudi Tanga katika timu ya Coastal Union ambapo rasmi amekwenda kuwaaga wachezaji pamoja na uongozi mzima wa timu ya Coastal Union kutoka huko Tanga. Aliyekuwa kocha huyo wa timu ya Coastal Union leo amefika pale, na kama jinsi ambavyo unamuona katika picha hapa, alikuwa yupo na mchezaji pia wa zamani, bila kusahau pia yeye ni mchezaji wa zamani wa Coastal Union, na amefika katika timu ya Coastal Union wakiwa wanafanya mazoezi na kuwaaga wachezaji na kuwatakia kila laheri, na hii inakuja baada tu ya yeye kujiunga na klabu ya Simba. Hivyo hii ni rasmi, Juma Mgunda ameweza kuagana na wachezaji wa Coastal Union pamoja na uongozi, na hii ni baada ya kujiunga na timu ya Wekundu wa Msimbazi na kuwatakia kila laheri. Lakini bado nafasi ya Juma Mgunda katika timu ya Simba bado haipo vizuri, huku kukiwa na taarifa za ujio wa kocha mpya. Una nafasi ya kutuachia maoni yako kwa hili. Juma Mgunda ameonyesha upendo mkubwa kwa timu yake ya Coastal Union, ambapo pia ni mchezaji wa zamani wa timu hiyo, amerudi kuwaaga wachezaji pamoja na uongozi. Kwa habari mbalimbali za kimichezo, kaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa mbalimbali za kimichezo.